Baada tu ya Ukraine kupewa HIMARS rocket system kutoka Marekani mwezi Juni mwaka 2022, Ukraine walianza kampeni za kushambulia vituo vya maamuzi vya Urusi, command center, store za vilipuzi na magari ya kusafirishia silaha za Urusi. Kwa miezi iliyofuata ilikuwa ni taarifa baada ya taarifa ikisifiwa uwezo wa HIMARS kutarget na kulipua sehemu muhimu za Urusi. Haya mashambulizi bana yaliwapa Ukraine ushindi kwenye maeneo au mikoa iliyokuwa inakaliwa na vikosi vya Urusi kama Kharkiv. Lakini baada ya hapo sasa hivi hatusikii kabisa habari za HIMARS, ni kama imepotea kabisa. Mambo vipi internet, karibu Maxtech TV show ambayo leo imejipanga kukwambia imeiona wapi HIMARS Ukraine. Sasa hivi karibuni kumekuwa na habari kuwa Marekani inawapa Ukraine makombora ya HIMARS ya masafa marefu, lakini bado hatupati taarifa yoyote kuhusu mafanikio ya HIMARS kulenga targeti zake Ukraine. Sasa hii ni kwa nini? Yaani nini kimetokea kati ya mwaka 2022 na mwaka 2023? Mi nadhani sababu ya kwanza ni operational security, yani ulinzi wa operations za Ukraine. Nchi za magharibi sasa hivi kama Uingereza wameamua kuwapa Ukraine makombora ya masafa marefu kama Storm Shadow. Okay, usichanganye na Storm Shadow ya G.I. Joe. Hili bana ni MBDA Storm Shadow Missile. Ni kombora lenye uwezo wa kupenya kwenye simenti ya unene wa mita 5 au futi 16. Hii inamaanisha hili ni kombora la kulipua maandaki ya maadui. Hili kombora bana linaweza kufyatuliwa angani na lina range ya kilomita 250. Na hili kombora linaweza kupaa umbali wa mita 13 kutoka ardhini. Kwa hiyo hii inamaanisha ni ngumu sana hili kombora kuonekana kwenye rada za mifumo ya ulinzi wa anga. Hili kombora bana linabeba mabomu mawili. La kwanza ni precursor bomb. Hili linalipuka kwa ajili ya kusukuma chuma ili kikata hii simenti ya hadi mita 5. Alafu linafuata follow through bomb ambayo linatumia njia iliyotengenezwa na precursor bomb kuzama ndani na kulipukia ndani ya andaki na kufanya uharibifu mkubwa ndani. Sasa uwepo wa Storm Shadow Ukraine inamaanisha shambulizi la masafa marefu likifanyika, hatujui kama ni la HIMARS au ni la Storm Shadow. Na hapa ndipo Operation Security inaingia, sababu hata Ukraine wenyewe hawataki kutoa taarifa kuwa wametumia aina gani ya kombora kufanya mashambulizi yao, sababu hii itawapa taarifa Urusi kuhusu silaha gani Ukraine wanaotumia na iko wapi. Na hii sasa itakuwa ni rahisi kwa Urusi kujua jinsi gani ya kuishambulia. Lakini licha ya Storm Shadow kudizainiwa kusafiri chini chini hadi kwenye target yake ili kuzuia rada au mifumo ya ulinzi wa anga kuiona, lakini pia kuwa na material yanayonyonya mionzi ya rada, Storm Shadow ilitakiwa kuwa kombora lenye uwezo mkubwa wa kufanya deep strike kwenye sehemu muhimu za Urusi zinazolindwa na mifumo ya ulinzi wa anga. Lakini hivi karibuni tumeona picha mbalimbali za mabaki ya kombora la Storm Shadow kwenye maeneo ya Zaporizhia ya Ukraine. Hii inamaanisha kwa hili kombora limetunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi. Na Urusi wenyewe wanasema mpaka sasa hivi wameshatungua haya makombora ya Storm Shadow 29. Na hapa ni kuanzia mwezi Mei mwaka 2023. Na silaha ya ulinzi wa anga ambao Urusi wanadai wamekuwa wakitumia kutungua ya makombora ni S-400 Triumph au SIA-21 Glower. Hii ni silaha ya kisasa ya ulinzi wa anga inayotengenezwa Urusi. Kwa hiyo uwepo wa hii silaha inamaanisha Storm Shadow na HIMARS zinapata tabu sana kulenga target zake Ukraine. Lakini Ukraine wenyewe hawawezi wakasema kuwa HIMARS na Storm Shadow zinapata tabu kulenga target zake. Hii itawakasirisha washirika wa Ukraine sababu hao ndo wanaowapa hizi silaha. Sasa hata kama Ukraine hawasemi kama wanatumia HIMARS, bado kuna video zinaonyesha Ukraine wakiwa wanafyatua haya makombora ya HIMARS kuelekea Urusi. Lakini pia wizara ya ulinzi ya Urusi inasema karibia kila siku wanatungua haya makombora ya HIMARS. Kwa mfano walisema wametungua makombora 7 mwezi Mei tarehe 19, lakini pia walitungua makombora 12 tarehe 28, lakini pia tarehe 21 walitungua makombora 15 na tarehe 22 walitungua makombora 5. Yani kwa wastani sasa ni kama makombora 11 kila siku. Hii inatuonyesha kuwa HIMARS bado inatumika Ukraine, na hii inamaanisha kuwa Urusi sasa hivi wamekuwa wako vizuri kutungua makombora ya HIMARS. Tukumbuke mwanzoni huu mfumo wa S-400 ulionekana kama hauna uwezo kabisa wa kutungua makombora ya HIMARS. Sasa kutokana na haya makombora kuwasumbua sana, inamaanisha Maopareta wa hii mifumo ya ulinzi wa anga ilibidi waanze kujifunza jinsi gani ya kudili na haya makombora ya HIMARS. Kwa mfano kubadilisha settings za rada ili aweze kutrack haya makombora ya HIMARS. Sasa mbali na Urusi kufanikiwa kuyatungua haya makombora, wamekuwa wakiyablock kwa kutumia vita vya kielektronic au electronic warfare. Okay, tunajua HIMARS bana inatumia GPS kuongozwa hadi kwenye target zake. Sasa ukiweza kublock hii signal ya GPS inayotoka kwenye satellite ambazo zinazunguka dunia, inamaanisha haya makombora yatapoteza mwelekeo na yatamiss target zake. Sasa na hichi ndicho kitu ambacho Urusi wanafanya, na wanafanya hii kazi kwa kutumia magari yanaitwa Mobile Electronic Warfare System. Sasa hii imewafanya Marekani kujaribu kuwasaidia Ukraine kutafuta njia ya kuendelea kutumia makombora ya HIMARS Ukraine kwa kuyamodify na kubadilisha system mbalimbali kwenye software yake ili sasa yaweze kucounter hii mifumo ya Urusi ya kujam hizi signal za GPS. Kwa hiyo inamaanisha kwa Ukraine waweze wakaripoti mashambulizi ya HIMARS huku yana miss target yake. Sasa mimi nadhani hii ndio sababu pamoja na Urusi kuwa vizuri kwenye masuala ya kutungua ya makombora ndio inafanya HIMARS kutoonekana tena Ukraine. Yaani imekuwa kama ile drone ya Uturuki ambao Ukraine walikuwa wanaitumia Bayraktar TB2 ambao na yenyewe ilipotea kabisa Ukraine. Lakini vipi kuhusu ile kombora lipya la HIMARS ambao Marekani wamewapa Ukraine? Hili ni the Ground Launch Small Diameter Bomb. Hili kombora bana liligonga vichwa vya habari lilivyotangazwa kwa linapelekwa Ukraine. Hili lina range mara mbili zaidi ya kombora la kawaida la HIMARS na lina uwezo mkubwa sana wa kufanya manuva ili kukwepa makombora ya ulinzi wa anga. Lakini licha ya Ukraine kupewa na hili kombora pia bado hatulioni likionyesha mafanikio ya Ukraine. Sasa hili small diameter bomb bana ni GMLRS rocket ya kawaida ikiwa tu na kichwa cha tofauti. Hiki bana kina uwezo wa kuglide, ndio maana kina range mara mbili zaidi ya kombora la kawaida la HIMARS. Lakini huu uwezo wa kuglide unaipa spidi ndogo sana, na hii inalifanya sasa kuwa rahisi kutunguliwa na makombora ya ulinzi wa anga. Lakini hili small diameter bomb bana, Marekani walitangaza kuwa na uwezo wa kujificha nyuma ya milima na kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Kwa hiyo inamaanisha likijificha nyuma ya milima ni ngumu hata kwa mifumo ya ulinzi wa anga kuliona. Lakini mimi nakuomba tu uangalie hii ramani ya Ukraine. Ukraine hili ni eneo ambalo liko flat sana, na ndio maana ni eneo zuri sana kwa ajili ya kilimo, kwa sababu lina ardhi nzuri na ardhi yake iko flat sana, yani iko tambalale, na ndio maana laitwa the bread basket of Europe, kwa sababu hili ni eneo zuri la kilimo, halina miinuko miinuko mingi. Sasa sijui hili small diameter bomb litajificha wapi. Inamaanisha itakuwa rahisi sana kwa wanajeshi wa Urusi kuliona na kulifyatulia mifumo ya ulinzi wa anga na kulizuia au hata kulijamisha signal yake ya GPS. Na sababu nyingine kwa nini HIMARS haionekani Ukraine ni kwamba Russia wamekuwa wakirudisha nyuma vituo vyake muhimu, kwa mfano store zinazotunza silaha, command center na vitu vingine vya muhimu sana ambao vinasaidia hii vita kufanyika kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo inamaanisha HIMARS haina uwezo wa kufika huko kote. Kwa ndio maana haiwezi tena kulenga target zake, sababu target zake zimerudishwa nyuma kweli. Japokuwa na wenyewe wanajeshi wa Urusi wanapata tabu kupata supply labda za vifaa kwa muda unaotakiwa, sababu magari yanatakiwa safiri kwa umbali mrefu sana hadi kwenye eneo la vita. Sasa mimi nadhani hii ndio ilikuwa sababu kuu kwa nini Russia walishindwa kuendelea kulishikilia hili jimbo la Kharkiv, sababu silaha zao zilikuwa nyuma sana na kila wanajeshi wao walikuwa wakiomba waletewe silaha zilikuwa zinachelewa, sababu magari yalikuwa yanatakiwa kusafiri kwa muda mrefu sana. Kwa ndio maana mwisho wa siku waliamua ku give up na kuliacha ile eneo la Kharkiv na kukimbia. Sasa swali la mwisho nililokuwa nataka kujibu leo ni kwamba ni kwa nini Russia hawajafanikiwa mpaka leo kuilenga na kulipua hata HIMARS moja? Okay, Urusi wao wamekuwa wakidai wamefanikiwa kuharibu haya magari ya HIMARS mengi sana, lakini hakuna video au picha yoyote inayothibitisha haya madai kuwa ni ya kweli. Mimi nadhani tungesikia sana kwenye habari za Urusi kama Urusi waliofanikiwa kulenga huu mfumo wa ulinzi wa anga ambao Ukraine walipewa na Marekani, hii ni Patriot. Kwa hiyo iko wazi kuwa bado Urusi hawajafanikiwa kuilenga hii HIMARS. Mimi nadhani sababu kubwa ni namna Ukraine wanavyozilinda hizi HIMARS au sehemu wanapozitunzia. Sasa hivi karibuni waziri wa ulinzi wa Ukraine alitangaza uwepo wa handaki linalohifadhi hizi gari za HIMARS.
lakini hakutaja eneo ambapo ili handaki lipo. Lakini Wizara ya Ulinzi ya Ukraine inaonyesha video ambayo inaonyesha hili handaki ndani kuna gari la HIMARS. Kwa hiyo inamaanisha Urusi waweza wakatumia satellite zao za kijasusi kujua HIMARS iko wapi. Na ndio maana imekuwa ngumu sana kwa Urusi kuilenga hii mifumo ya HIMARS. Lakini nikiongelea kuhusu satellite za kijasusi za Urusi, niseme tu kweli, japokuwa kuna wafuasi wengi wa Urusi watakasirika, ni kwamba Urusi uwezo wao wa kiintelijensia uko nyuma sana ukilinganisha na Marekani. Hapa zungumzia hizi intelijensia za satellite au ujasusi wa satellite, sababu hata mara ya mwisho wameacha kutegemea filamu za kurekodi kwenye satellite zao mwaka 2015 baada ya satellite yao ya mwisho ya Yenta. Na hata sasa hivi wana satellite mbili tu za kupiga picha. Hii ni Persona 2 na Persona 3. Lakini swali lingine la kujiuliza ni kuwa hizi satellite zina resolution ya ngapi? Sasa kujua hili swala tunaweza tukapiga mahesabu. Okay, tunajua visible spectrum ni 500 nanomita. Cheo cha satellite kina mita 1.5. Hii inamaanisha hii satellite ina angular resolution ya 0.0839. Hizi ni arc second. Na tunajua hizi satellite ziko kwenye orbit ya kilomita 700 kutoka juu ya dunia. Kwa hiyo inamaanisha hii satellite inaweza kupiga picha za resolution ya sentimita per pixel 12. Yaani hapo ni kwa satellite yenye kioo ambacho hakina kasoro yoyote. Sasa hichi kitu ni ngumu sana kukitengeneza, lakini pia kufanikiwa kupata hii resolution ni mpaka labda mawingu yasiyowepo kabisa. Sasa kama uelewa haya mahesabu unaweza ukaachana nayo. Wewe nenda tu uangalie Google Map. Picha zake za satellite zina resolution nzuri kuliko hizi picha za satellite za Urusi. Au hata tukilinganisha picha za satellite za Marekani za kijasusi kama hii picha iliyopostiwa na Donald Trump. Hii picha ya resolution ya sentimita per pixel 10. Na hapo hii satellite imepiga picha ikiwa kwenye engo tofauti, yani iko pembeni. Sasa ikiwa imenyooka au iko straight inamaanisha inaweza ikapata hata sentimita per pixel 5. Sasa hebu tufananishe na hii resolution ya sentimita per pixel 50 ya kwenye satellite za Urusi. Ya, nadhani unaona tofauti. Na hapa sio kwamba eti hizi satellite ya Marekani na Urusi ilipiga hii picha kwa pamoja. Hapana, hii ni simulation ikionyesha utofauti kati ya hizi resolution mbili, kati ya resolution ya sentimita per pixel 50 na sentimita per pixel 5. Kwa kutumia hizi satellite sidhani kama Urusi wanaweza wakajua haya magari ya HIMARS yako wapi na jinsi gani wanaweza kuyalenga. Kwa ndio maana Urusi wanapata tabu sana kulenga haya magari ya HIMARS.